Alright guys, it's a new day, new experience, and the Queen herself did interview with BBC Swahili, British Broadcasting Corporation Swahili. And I think she did this when she went to Kenya for Chan performance. But I swear to God, this interview was very professional. I like it. Few questions, but very meaningful. I like how they conduct. So shout out to BBC for this amazing interview. My name is Mansa and this is MTZ. If this is your first time watching this channel, make sure you subscribe so you won't miss anything. This is where you get legit information. Let's get it. Well, first of all, the Queen has revealed that it's not like Diamond Platnumz helps her with everything in her career. Mostly she does herself, and the record label is just providing her with financial assistance.
Kila unachokiona kinatokea kwenye mziki wangu nakifanyia kazi mwenyewe. Lebo iko pale kunipa pesa tu. Everything ambacho kinatokana na Zuchu ni Zuchu amekifanya. Gone are those days where Diamond sits there and listens to hakuna kulala, kwa nini verse iko hivi? They are gone. He's busy and hectic. He helps me kwenye upande wa kunikagua and product yangu ikoje.
And how does she balance between her music career and her life as a woman? Well, Zuchu says when you do something that you love, it doesn't feel like slavery, but you enjoy the process. And she's still the same from Zuhura to Zuchu to somebody's wife.
Ukiwa unafanya kitu ambacho unakipenda huoni kama ni utumwa. Na maisha yangu kama msichana, kama mwanamke hayajabadilika. Niko vile vile toka Zuhura wa kwa mama Bi Khadija mpaka wa kujitegemea. Sijai kubadilika.
Mpaka Zuhura mke.
Mpaka Zuhura mke.
Ehe. Imebadilisha baada ya wewe kuwa Zuhura mke.
Of course, yeah, priority sasa hivi zinabadilika kidogo.
Ehe.
Mzee akiwepo nyumbani yeye ndo anakuwa number one.
Ehe.
Yeah.
Na unajua mzee pia ni msanii.
Yes, yes.
Ehe. Sasa pale nyumbani mna balance vipi wakati ambapo yeye awe mume wewe uwe mke, msiwe wanamuziki?
Inafanya kazi kidogo, inafanya kazi vizuri, lakini sometimes nakuwa na malalamiko yangu ya lebo, ananiambia sasa hizi mimi sio boss, sasa hizi mimi ni mume.
And will it be so hard for her to balance between her music career and taking care of the kids when she becomes a mom? Zuchu says she's ready and she has a big family, so the kids won't be an obstacle towards her career, and she might as well take them to their grandma, Bi Khadija.
I think so, lakini yes, nimejitayarisha.
Umeshajitayarisha kiakili?
Yes, nimejitayarisha, lakini pia nina familia kubwa. Sidhani kama huyo mtoto atapata tabu. Tamtupa huko kwa bibi yake, mimi niwe huko kwenye stage. Mama anasema, wa, nilivyokuzaa sikukupeleka kokote, lakini hata huyo mjukuu wake atadeal naye tu.
And another question was, other artists who were once signed under WCB Wasafi ditched the record label, but she's still there. What is the secret behind? Well, Zuchu said that every artist who were once under WCB Wasafi and those who are still under WCB Wasafi have their own separate contracts, and she wasn't there when they were signing those contracts. On her side, she doesn't find it necessary to ditch the record label because she's in the same room with the boss himself.
Kila mtu ana mkataba wake na sikuwepo kipindi wana sign wao mikataba yao. I wish them all the best. Sometimes it's just watu wanataka kukua na ni vizuri kuwapa baraka. Mimi sijaona kama nina haja ya kutoka. Kwa sababu bosi ni naye.
Bosi nyumbani, bosi kazini.
Bosi yuko chumbani, kwa I think tuko hapo sana.
And finally, she had a piece of advice for East African artists on how to earn more from their crafts.
To be honest, Nasibu ama Diamond Platnumz anafanya label sio kwa sababu ya kipato. Kwa sababu mimi nitakwambia kabisa mziki wa East Africa bado hauna pesa kiasi hiko. Na ndio maana tunapambana tufikie stage ambayo Msomali akikusikia anakupenda, Mjamaika akikusikia anakupenda, kwa sababu huko actually ndo kwenye streams na kwenye pesa.
Una matumaini kwamba katika siku za hivi karibuni wasanii wa Tanzania, Kenya, Afrika Mashariki wataanza kutengeneza hela ndefu, wawe wana pesa nzuri?
Bado tuna safari ndefu sana. Tuna safari ndefu sana kwa sababu nadhani wasanii wa East Africa tunaendekeza vitu ambavyo havina tija. Ikitokea siku tukajitambua, tukaamua kufocus na kwenda mbele na collaborations na kupush sanaa yetu, ku overprotect boundaries zetu, hapo tutaweza kupata pesa.
Alright, then that's all from the Queen herself, Zuchu, and shout out to BBC for this amazing interview. My name is Mansa, and thank you for always being here. Hey, if you haven't subscribed, make sure you subscribe. Bye. I love you and have a nice one.